Kifupi basi ni kujifunza. Kujifunza jambo lolote lile litakalotusaidia kuelewa mazingira tunamoishi na njia zitakazotusaidia kubadili na kutumia mazingira hayo ili kuinua hali ya maisha yetu. Elimu si muujiza fulani unaotokea darasani tu. Ni kujifunza kutoka kwa watu wengine na kujifunza kutokana na mafanikio na makosa yetu wenyewe ya siku zilizopita. Tunaweza kujifunza kwa kusoma vitabu, kusikiliza redio, kwa kutazama sinema au kwa mazungumzo na watu wengine juu ya mambo yanayohusu maisha yetu. Na hasa tunaweza kujifunza kwa vitendo. Jambo hili la kujifunza kwa vitendo ni jambo la maana sana. Njia bora kupita zote ya kujifunza kushona ni kushona, ya kujifunza kupika ni kupika, ya kujifunza kufundisha ni kufundisha na kadhalika. Mtoto hujifunza kutembea kwa kutembea, sio kwa kusoma vitabu juu ya kutembea. Tunajifunza kutokana na kujaribu kutenda. Hili si jambo gumu kuelewa. Katika maisha yetu ya asili hatukuwa na shule kama tulizo nazo hivi sasa, lakini tulijifunza kutoka kwa wazazi wetu na kutoka kwa watu wazima wengine habari za ulimwengu tulioujua. Tukajifunza habari za ukulima uliojulikana na kadhalika. Tujifunza habari za miti na wanyama, tukajua miti na wanyama wa faida na miti na wanyama wa hatari. Tukajua ni mti gani unaofaa kutengeneza upindi au mpini wa shoka au mtumbwi, na ni mti gani ambao haufai kwa mambo hayo, lakini unafaa sana kwa kutengeneza makaa. Tulijifunza jinsi utawala wa kabila letu ulivyokuwa ukiendeshwa, na kwa kweli na sisi wenyewe tulitimiza wajibu wetu katika utawala huo wa kabila letu. Hii ndiyo iliyokuwa elimu kuhusu maisha ya kabila letu, ingawa hakukuwako madarasa na wala hawakuwapo waalimu. Lakini elimu ile ilikuwa imekwama na mara kwa mara imetutisha tusijiulize maswali zaidi wala kufikiria njia mpya za kufanya mambo. Jambo kubwa na lililo muhimu ni kwamba elimu ile ilikuwa sehemu ya maisha, wala hakikuwa kitu cha pekee ambacho mtu hukifanya katika kipindi fulani tu cha maisha yake. Mtu aliendelea kujifunza katika maisha yake yote, na hivyo ndivyo inavyostahili iwe hata leo. Lakini maisha tunayoishi sasa ni tofauti kabisa. Tunaishi katika kijiji chetu au katika mji wetu ambao ni sehemu ya Tanzania, ambayo ni sehemu ya Afrika na ambayo ni sehemu ya dunia nzima. Kwa hiyo sasa tunayo mambo mengi zaidi ya kujifunza na sehemu kubwa zaidi ya kujifunza. Hatuna budi tuanze kuuliza maswali kuhusu maisha yetu na kutafuta majibu yetu wenyewe. Inatuhusu sisi sote, wala hakuna mtu ambaye hahusiki. Sisi wote tunaweza kujifunza zaidi. Wale ambao hawakusoma kabisa, wale ambao wamesoma shule ya msingi tu, na wale waliofika katika shule ya sekondari au chuo kikuu, wote wana mambo mengi sana ya kujifunza juu ya kazi zetu na juu ya mambo ambayo tulipokuwa shuleni hatukupata nafasi ya kujifunza. Elimu ni kitu ambacho sisi wote tunapaswa kuendelea nacho toka siku ya kuzaliwa mpaka siku ya kuiacha dunia. Hili ni jambo muhimu kwa nchi yetu na kwa mtu binafsi pia. Taifa ambalo watu wake hawajifunzi wala hawatumii elimu yao litabaki nyuma na kuwa masikini daima. Taifa hilo uhuru wake siku zote utakuwa katika hatari ya kumezwa na mataifa yenye elimu zaidi na nguvu zaidi, na watu wake daima watakuwa katika hatari ya kunyonywa na kukandamizwa na watu wengine. Ndiyo kusema kwamba elimu ni kitu muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Sisi tunahitaji kuinua hali ya maisha yetu na kuulinda uhuru wetu. Tunaweza kufanya hivyo tu ikiwa tutajitahidi kujifunza mambo mengi kwa vizuri na kwa haraka kadri inavyowezekana. Maana sehemu nyingine za dunia zinaendelea kila wakati. Nchi nyingine zinatumia maarifa mapya ya kuzalisha mali na zinajitengeneza kwa faida yao wenyewe. Nchi hizo haziwezi kutungojea sisi. Tusipoazimia kujielimisha, tutaachwa nyuma tena. Uhuru wetu utategemea tu huruma za watu wengine na mataifa mengine, sio uwezo wetu wenyewe. Na uhuru wa kutegemea watu wengine si uhuru, ni kilemba cha ukoka. Lazima sisi wenyewe tubadili hali ya maisha yetu, na tunaweza kujifunza jinsi ya kufanya hivyo kwa kujielimisha. Hatuna budi kutambua kwamba hakuna faida kumtaka mtu mwingine yeyote atufanyie kazi hiyo, wala hakuna faida wananchi kukaa na kungojea serikali ije ibadili maisha yao. Kila mmoja wetu anaweza kuanza kuinua hali ya maisha yake mwenyewe, na hivyo hali ya maisha yetu wote itainuka. Kila mmoja wetu anaweza kusaidia kuifanya nchi yetu iwe na nguvu zaidi na kuwafanya watoto wetu waishi maisha bora zaidi. Kuishi ni kujifunza, na kujifunza ni kujaribu kuishi vizuri zaidi. Basi katika mwaka mpya na tujifunze mambo mengi zaidi, vizuri zaidi, ili tuweze kuishi maisha bora bila ugomvi na wengine. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kuishi ili tujifunze mambo mengi zaidi juu ya maajabu yake katika ulimwengu huu tunamoishi, na tujipatie faida za maisha hayo sisi wenyewe, watoto wetu na nchi yetu. Na wakumbusheni tena ahadi moja ya tano: nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu wote na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Wananchi, nawatakieni wote heri na baraka za mwaka mpya.
Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyasema hayo akilihutubia taifa Desemba 28 mwaka 1969.